Kati ya sakata ambalo linaendelea baina ya Steve Nyerere pamoja na wasanii wa Bongo Flava. Sasa hii imezidi kuchukua picha tofauti baada ya kila mtu kuibuka na maoni yake na kila mtu kulichukulia hili swala kwa jinsi ambavyo yeye analichukulia, wengine kuweka utani, wengine kuongea katika userious. Lakini tunajua kabisa Mwana FA aliwapa shirikisho la muziki Tanzania masaa 48 ili kuweza kutoa majibu ambayo yana uhakika, na huyo Steve ikiwezekana aweze kujiuzuru hiyo sehemu au aachie hiyo nafasi. Msanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz amekuja na utani, labda alikuwa anaamua kufikisha ujumbe kwa njia ya utani, hivyo ameamua kumtupia Dogo Dimpo. Kama tunavyojua huyu ni Ommy Dimpoz mwenyewe, lakini huwa anajitengeneza afu anamuita Dogo Dimpo, lakini ujumbe huu umetoka kwake kwa njia ya utani.
Anko Hamisi. Kwani mna matatizo gani? Hivi kweli jamani, nchi nzima kweli tunaacha mambo ya msingi tunamjadili mtu mwenye pengo kweli jamani? Jamani, kwa cheo gani? Kwa cheo gani hicho kisichokuwa na mshahara? Sasa kwenye misiba mnamtimua na huko tena amtake hajaanza kuwazungumzia wasanii leo. Nikukumbushe, hajaanza leo.
Ommy hataimba tena, najua, kwa sababu ili uimbe lazima uwe na vocal, na vocal inatoka wapi?
Anko Hamisi timu wake naye pia msanii jamani, msibishe. Ana voko kama Michael Jackson, usibishe.
Register, register.
Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na like. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.